Wasallam yeye mwenyewe ndo amezifanya na ameziasisi mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, au aliziashiria. Kama huku tunakokwenda sasa hivi tutaanza kuenda Masjidi Quba. Masjidi Quba, ndugu zangu, ni msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujenga, ndio msikiti wa mwanzo kujengwa, na Ijumaa mwanzo ilisimama hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka zake Maka kuhamia Madina, alipika sehemu inaitwa Quba au anaita Qiba. Alipofika hapo khilali usbu'ain, yani kipindi cha yani wiki mbili au siku 12, ningesema kwa siku 13, ala khilafi ahlu tarikh, ni kukhtilafiana kwa watu wa tarikh, lakini hakufika mwezi. Anasema akakaa hapo Masjidi Quba na akajenga msikiti huu ambao unaitwa Masjidi Quba. Alipojenga huu msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana sifa au ana tabia na ana kawaida ya kwenda kusali katika msikiti huu kila siku ya Jumamosi baada ya alasri, yani muda wa alasiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Masjidi Quba na Mtume kwa hiyo ni sunna kwenda kusali raka mbili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tatahara thumma ata Masjidi Quba, mwenye kujitoharisha. Imekuja katika hadithi nyingine tasbigh alwudhu kaudhui salati, yani akajitohari, yani akajieneza udhu ule ule udhu wa kunini wa kusalia. Thumma ata Masjidi Quba, kisha akaja Masjidi Quba, fasalla fihi salatan, huyu mtu akasali ndani ya Masjidi Quba sala, ikiwa sala yenyewe itakuwa ya faradhi kaipata, ikiwa kama kaja ndo si muda wa kusali, lakini ikawa ule muda akasali tahiyatul masjidi. Ikiwa kama mtu ana kawaida ya kusali dhuha, kasali tahiyatul masjidi akamalizia na dhuha sala. Mtume kasema salatan, wale watu wa Kiarabu hapo imekuja kwa nakira, haijaja kwa maarifa kwamba sala yoyote. Mtume anasema kana fihi ka umrati, kana ka umrati, itakuwa malipo yake kana kwamba mtu aliyefanya umra. Kwenda kusali ni kuingia msikitini na kusali na kuomba dua kidogo na kutoka, usikae sana. Sawa, ikisha na kuomba dua na kutoka. Sawa jamani, ili tuanze kwenda kufanya mengine. Tumemaliza Masjidi Quba ambayo tumeielezea kiufupi tu sana, na alhamdulillah tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama usalimini.
Tunakwenda pahala muhimu sana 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 sana. Shekhe atatoa historia yake. Ni sehemu ya Uhud. Nadhani wengi tunajua kwamba Uhud ni pahala ambapo Waislamu wana historia napo. Ni sehemu ambayo wengi tulikuwa tukiangalia mafila mbalimbali yaliyoektiwa yakimhusisha Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, na hiyo milima mnayoona mbele ndiyo milima ya Uhud hiyo. Shekhe atakuelezeni namna gani Makureshi wa Makka walivyokuja kupambana na Waislamu katika sehemu hii na nini kimetokezea. Kwa hiyo kipicha mnaiona ilivyozunguka hiyo milima hiyo. Manake wanasema shari ni jambo jepesi kuzushwa. Wametoka Maka na tutakapoondoka hapa kwenda huko mtaiona umbali wa Maka. Sasa mtu kutoka huko Maka anamfuata hasimu wake.
Zingatia tu kwamba nitasema kitu kinaitwa mwaka wa tatu wa Hijra. Kwa hiyo kamata hiyo mwaka wa tatu wa Hijra. Ndugu zangu, katika mwaka wa pili wa Hijra palitokea vita vya Badri. Badri hii iliwaua wengi katika makafiri, wengi tu sana. Miongoni mwao Abu Jehel, baba la ujinga, wao wakiliita Abul Hakam, lakini Abu Jehel. Sasa katika mwaka wa tatu, mwaka wa pili baada ya makafiri wengi kuuawa, wale mabwana wa Kikuraishi akasema Muhammad, tutaonana mwakani Uhud, hatukubali. Sasa ndani ya mwaka wa tatu wa Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale mabwana wakaja zao wakatoka huko walikotoka, ni masaa 7 kwa gari ya sasa hivi. Ili basi lilokuwa nalo liende kwa masaa 7 kutoka hapa ndo afike huko Maka pale walipokuwa na Maka Kuraishi Kaaba ni masaa 7. Sasa fikiria masaa 7 ya spidi ya gari, Alikuwa anakwenda mnyama ngamia na farasi taratibu, sijui walikuwa wakichukua kipindi gani, kwa ajili ya nini? Kuja kumuua Muhammad basi. Kwa hiyo walikuja zao wakakaa upande wa mitende wa upande huu, kuna mazrai mitende hapa pale, ndo walipokuja, walitokea kwa upande huu wakakaa upande huu Makuraishi kwa upande wa mitende huu. Na kama tulikuwa tunasikia kulikuwa kuna bwana anaitwa Khalid ibn al-Walidi, alikuwa yeye ndo akiendesha kikosi cha farasi. Hii ndo sehemu ambayo vilifanyikana vita vya Uhud. Mnaniona mimi nilivyokaa hivi? Yaani hapa nilivyokaa mimi mfupi kidogo, tayari shaona. Aiwa. Hapa nilipokaa mimi hapa ilikuwa ndo center hivyo vita vyenyewe ambapo vilifanyika. Uwanja wa mapambano, chumvi chumvi mahali mnaongeza, naam. Kule walikaa makafiri, walitokea kule upande wa Maka kule waliingia kwa pale. Na Waislamu walitokea upande wa huku wa Madina. Makafiri wakakaa pale, Waislamu wakakaa kule upande ule kule kwenye mlima. Yaani walichukua nguzo ile kule ambayo kwamba hakuna mnyama ambaye anaweza kuja kwa nyuma yao, wala mtu anayekuja kwa mbele yao hawezi kuwaingilia kwa sababu wanamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale. Kwa hiyo akikaa pale nini maana yake? Maana yake hapa kuna njia iko wazi na hapa kuna njia iko wazi. Khalid ibn al-Walid alikaa na jeshi lake kule nyuma ya ule mlima huo, alikaa nao nyuma kule, kuna mtaro au mfereji kama mnavyoita watu wa nyumbani, alikaa nao kule watu watembea farasi. Na Ikrima ibn Abi Jahl na yeye alikuwa hayo maeneo amekaa hapo, sawa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia kuangalia uwanja wa vita, wakati kule wanajipanga panga, wakati bado hawajafika vizuri, akamwambia Abdullah ibn Jubairi pamoja na watu wake kama 50 hivi wapande kwenye ule mlima, wasije wakashuka pale. Sawa sawa, wakishinda au wakishindwa, wasije wakashuka pale. Nini lengo lake la kuwaweka pale? Watakaotaka kuingia kujia kwa upande huu, wale warembea mishare wanawamaliza, na wanaotaka kuja kuingia kwa upande huu, warembea mishare wanaomaliza. Kwa hiyo ukafungua mlango wa huku na wa huku kwa wale watu 50 waliokuwa iko pale. Tunafahamiana? Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka wale watu 60, mapambano huku yakaanza. Ikrima ibn Abi Jahl akaja na watu wake wakaja hapa, na Hamza pamoja na Mus'ab ibn Umair kama mshika bendera, na Hamza kama jemedari anayepokea amri kutoka kwa Mtume, kafanye hivi kafanye vile, akaleta jeshi, mapambano yakaanza, kikapigwa kichapo hapo. Ndugu zangu, usintizame kama hunioni, mpaka watu wakaanza kukimbia kuelekea kule, yani ndo anashindwa hao. Na nifahamu vizuri, makafiri wakaelekea kule, wameshindwa. Baada ya kuwa wana Waislamu, makafiri wanaelekea kule, wanakimbia, si ndo walikotokea? Mwiba unapoingilia kule kule walikotokea wanaelekea. Baada ya kuona hali iko hivyo, imekuwa ngumu hali, wale watu 50 wa kule mlimani kule wakasema, jamani, yaangalie wenzetu wale jamaa wanakimbia na wenzetu wanaokota mali, sasa tuteremkeni, twendeni tukachukue na sie tupate, maana ilikuwa unachookota ndo chako. Twendeni tukachukue na sie tusije kuondoka kau. Abdullah ibn Jubair akamwambia, jamani, Mtume kasema sawa sawa, tukishinda au tukishindwa msije mkaondoka. Hujamfahamu we, Mtume kasema hapa tu tusije tukaingiliwa na adui, na hakuna adui anotuona. Wamemsahau kama Khalid ibn al-Walid na kikosi cha farasi hakijatumika huku nyuma. Tunafahamu vizuri eh? Usije ukasahau adui unaye hata kama uko wapi. Tayib, wale wakashuka. Waliposhuka wakaendelea kuokota okota zile mali zinazoachwa na makafiri. Baada Khalid ibn al-Walid kuona kuna watu 12 hivi kadhaa hivi, akapanda akawamaliza wote. Alipowamaliza, wanasema wanahistoria, alizunguka ule mlima kuwamaliza, yani kule kwa chini kwenye mfereji ule tuliopanda basi moja anafahamu. Alipita kuwamaliza, akalipanda au alizunguka huu mlima kwa dakika 15, akaja akaingia hivi akawamaliza. Mama itakavyokuwa, aliingilia mlango huu kuja kuwamaliza Waislamu. Sasa wakati anatoka huku kulikuwa kuna vumbi tupu hapa, hakuna saruji eh? Anaingia huku kwa farasi, vumbi linatimka na huku watu wanakimbia, akalitaja Lata, Uzza, Hubal, majina ya masanamu ya Kikuraishi hayo. Wakati anataja Lata, Hubal na Uzza, wale kule wanasikia anatajwa majina ya nani? Ya miungu yao. Waislamu wakishinda wanapiga takbiri, wakishinda, si ndio? Wakishindwa wananyamaza kimya. Sasa wakishinda, wale wanaoshinda ndio wanaleta sauti zao juu, si ndio? Waliposikia kuna Lata na Uzza na Hubali yanatajwa huko, wakafanyaje na wao? Wakaelekea. Waislamu wakawa wako kati kati kama chapati, si unafahamu? Sote tunaijua hiyo.
Walipokuwa Waislamu wapo katikati, huku kuna kikosi cha farasi na huku wale kule wamekuja katikati. Nini kilichofanyika? Walipigwa Waislamu wapo mpaka wengine wakanapigana wenyewe kwa wenyewe, subhanallah, kwa kuasi amri ya Mtume asishuke kwenye nini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akajeruhiwa, meno yakakatika ya chini na akapigwa kwenye mikuki mpaka zikaingia kwenye wajini. Mnazijua wajini? Hapa mnapotia shado wanawake ndo wajini hizi. Mtume akapigwa mpaka humu akaumia sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya dini hii. Leo mimi na wewe tunasali sala ya alfajiri inatupita, kichwa kimejisikia vibaya, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na masahaba zake wakapanda mlimani. Walipopanda mlimani kule, Abu Sufiani akaja kwa kujifakharisha, tumekumalizeni Muhammadi, tumemuua Muhammadi, tumemuua Abubakar, tumemuua Umar. Yale maneno Umar yanamchoma sana. Umar akapaza sauti kule mlimani, Muhammad yuko hai Rasulullah, mimi niko hai na Abubakar hajafa. Na akasema tumekushindeni, akasema hamjatushinda. Katlakum finnari wa katlana fil janna, katlana fil jannati wa katlakum finnari, hamjatushinda bwana. Waliokufa katika sisi wako peponi na waliokufa katika nyinyi wako motoni, na nikapata faida. Kwa hiyo vyovyote ilivyokuwa Waislamu wameshinda, lakini ilikuwa hali ngumu. Kwa sababu gani? Wameasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi mukhtasari kwa ufupi kabisa vita vilivyokwenda na haya ndo yalivyofanyika. Kwa hiyo wakazikwa watu katika sehemu ambazo waliokufia. Hapa walikuwa hawakuzikwa, walizikwa kule sehemu ambazo walikufia kufia. Kuna miongoni mwa miaka ilikuja mafuriko makubwa sana, zile maiti zikafanyaje? Zikafukuka. Subhanallah, kama kwamba walikufa sasa hivi muda huu tunaozungumza, damu iko vile vile, kila kitu pale pale. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna. Usije ukawatafsiri wale waliokufa katika njia ya Mungu ni maiti, wako hai bwana mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Ndugu zangu katika Uislamu, hayo ndo jinsi gani vita kwa ufupi vilivyokuwa. Na hapo baada ya mafuriko hayo wakaja wakazikwa hapa. Yuko hapo Saidina Hamza, yuko hapo Mus'ab ibn Umair. Kwa mazidi ya ziada mimi hapa niko nimekomea, wako wenzangu hapa ataendelea. Wallahu ta'ala ala, msielekee huko basi, kwanza haja huku. Wallahu ta'ala ala wa ahkam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sheikh Yasin falyatafaddal mashkur.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, thumma usalli wa usallim ala habibina Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, kwa nyongeza tu ni kwamba kiukweli, yani habari hizi ni habari ambazo zinasikitisha na zinahuzunisha kiukweli. Yani tuwe tuna uvumilivu kidogo, kwa sababu ndo tumekuja ziara. Kwa hiyo hili jua lisimtishe mtu, kwa sababu maswahaba walipigana hapa juani na hawakukimbia. Sasa sisi kupata kwamba walipigana vipi alafu tukaogopa tukawa tunakimbia, itakuwa sio sawa sawa. Lakini ndugu zangu, tukae tukijua na tuhisi na tuhudhurisha nyoyo zetu kwamba hapa tulipo ndipo mahala alikuwepo mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo ambapo walipoteza maisha yao maswahaba alladhina bushiru bil janna, waliobashiriwa pepo. Waliobashiriwa pepo kabla hawakufika maeneo haya, tayari Mtume alikwisha waambia nyinyi ni watu wa peponi. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu katika imani, eneo hili kiukweli mimi na wewe kufanikiwa kufika ni fadhila na ni neema. Ni fadhila na ni neema, yani kuja kuhudhuria au kufika sehemu kama hii, bila shaka wallahi tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Waliokufa hapa ndugu zangu masahaba, kama alivyoeleza al-akhi Abdul Karim, walikufa masahaba wengi sana, lakini almashhuruna wametajwa katika historia na wengine wametajwa japo hawatajwi sana katika vitabu, lakini wametajwa na wameorodheshwa majina yao. Lakini Sayyidu Shuhada, mkubwa katika hawa mashahidi, ni Ibn Ammi Nabii sallallahu alayhi wasallam, au ni ammu Nabii sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa anaitwa Hamza. Huyu ndo Sayyidu Shuhada, na inajulikana ujemedari na uhodari aliyokuwa nao Hamza. Lakini kikubwa pia ndugu zangu katika imani, hapa alikuja sahaba mmoja akiitwa Handhala. Huyu bwana baada, yani alifia hapa, lakini wakati wanakusanya wale waliofia hapa, Mtume akisema wakusanyeni, na makaburi tayari yamekwisha andaliwa, Wakizikwa watatu watatu, wanne wanne, kulingana na ule wingi, na muda wa kuchimba makaburi ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo akawa anaambia mtangulizeni yule ambaye alihama wa kwanza, alafu ahfadhuhum likitabillah, aliyohifadhi Qur'ani zaidi mtangulizeni kumwelekeza upande wa kibla. Yani aliyohifadhi Qur'ani sana atangulie mbele, yule aliyohama wa mwanzo mwanzo kutoka Maka kuja Madina afuate, na wale wengine na wengine ambao walikuwa wakisilimu kwa awamu. Kwa hiyo kila mmoja aingie katika ile orodha ya kupangwa makaburini kulingana na fadhila yake na jinsi gani alikuwa amesilimu, alikuwa ni wangapi. Lakini kikubwa zaidi ndugu zangu, wakati wanakusanywa alionekana bwana mmoja kwamba ameloa, ametota maji. Yaani maji mwili mzima ameloa, ndevu zinabubujika maji. Maswahaba wakashangaa, wakahamaki na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mbona Handhala ameloa maji na hao wengine hawakuloa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hamkumbuki kwamba Handhala ndoa yake ni bado mbichi? Tazawaja bil ams, huyo ameoa bil ams, yani siku ya jana au juzi. Kwa hiyo wakati imetoka tangazo kwamba watu watoke sasa waelekee vitani, akiwa na ndoa bado mbichi, hakupata hata muda wa kujitoharisha. Kwa hiyo moja kwa moja aliuitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa yuko tayari kwa lolote, kwa nafsi yake na mali yake, kuja kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi. Kwa hiyo amefia hapa, Mwenyezi Mungu kawatuma malaika special waje wamuoshe, kwa sababu hakutoka akiwa tohara. Kwa hiyo amekuja kumtoharisha ili aweze kuingizwa katika kaburi. Kadhalika ndugu zangu katika imani, Mus'ab ibn Umair kama ilivyo katika historia, ukienda katika Riyadhu Salihina utayakuta maelezo haya kwa ufasaha zaidi. Ni kwamba Abdurrahman ibn Auf ambaye alikuwa ni tajiri hapa Madina, huyu bwana baada alishiriki katika vita hivi, lakini wao ni katika wale waliokuwa wamenusurika. Ilivyopita miaka kadhaa, huyu bwana alikuwa amefunga siku moja, muda wa kufuturu akashangaa ameletewa futari aina mbalimbali, futari nyingi manake. Akastop akasema, kutila Mus'ab ibn Umair, aliuawa Mus'ab katika vita vya Uhud, wa huwa afdalu minni, na Mus'ab alikuwa ndo bora kuliko mimi. Falam najid au falam yujad kafanun yukafanu bihi, hakukuwepo na sanda ya kumvisha Mus'ab ibn Umair kwa sababu tulikuwa ni maskini, uchumi wetu ulikuwa uko duni. Sanda pia ya kumvisha Mus'ab ilikuwa imeshindikana. Anasema idha ghutiya ra'suhu badat rijlahu, tulipokuwa tukimfunika Mus'ab kichwa chake kama kumvisha sanda na tambara moja lile, basi miguu ilikuwa kibaki wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mfunikeni kichwa hicho kitambara mpaka kitakapoishia, huku chini wekeni majani, yani iwe ni kama sanda, badala ya sanda basi yale majani yafunike. Lakini yani Abdurrahman anasema thumma busita lana min ad-dunya ma busit, kisha leo angalia dunia ilivyokunjuliwa, riziki zimekuwa nyepesi. Leo naletewa iftari kwa saumu niliyofunga, lakini iftari ya thamani kabisa, wakati tulishindwa kupata sanda moja ya kumvisha mtu bora kuliko mimi. Fa akhadha yabki, huyu bwana Abdurrahmani akawa analia, akasema fa akhsha an takuna hasanatuna, nahofia kwamba mema yetu tunayafanya kwamba Mwenyezi Mungu anatulipa hapa duniani mpaka kutupa riziki nyingi kiasi hiki tena kwa wepesi. Fa akhadha yabki bukaan wasima hatta taraka tuama, Abdurrahmani akawa analia mpaka ikafika mahala atakufutari hakuweza tena, akakiacha kile chakula. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anahisi uchungu kwamba mimi leo nimefunga futari za kutosha nyingi tena aina mbalimbali za thamani, lakini tulishindwa wakati ule kupata sanda ya kumvisha mtu bora kuliko mimi. Subhanallah, huyu bwana akaendelea kulia, kisha akakiacha kile chakula chake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajifunza nini? Mambo tunayojifunza hapa ndugu zangu ni mengi sana. Tunajifunza mambo chungu mzima. Kwanza kabisa, sisi kama Waislamu la budda an nuhibba ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lazima tuhakikishe ndugu zangu tunawapenda hawa maswahaba.
Na mioyo yetu tuijaze mapenzi ya dhati kuwapenda hawa maswahaba, kwa sababu ni watu bora, ni watu walioridhiwa na Allah tabaraka wa taala, na isije kafikia mahala tukajenga chuki katika nyoyo zetu na ndimi zetu zikawa zinawataja kwa ubaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutakuja kujikuta tumeingia katika laana. Tunaweza kufanya ibada mbalimbali Mwenyezi Mungu asiziridhie na kuzikubali kwa sababu tunawataja vibaya na kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo leo, kuna baadhi ya watu wanazungumza wazi, wanaozungumza wazi kuwatusi maswahaba wakina Abubakar, wakina Umar, wakina Uthmani, ambao kama alivyoelekeza ustadhi, wakina Umar walikuwa wakizungumza maneno gani, lakini leo wanaonekana kwamba akina Abubakar eti ni makafiri, wakina Umar eti ni makafiri, wakina Uthmani na wengineo eti ni makafiri, mpaka wakitajwa watu wanathubutu kusema laanatullahi alaihim. Nafikiri haya maneno nyinyi mnayasikia na hao watu mnawajua vizuri, lakini ndugu zangu, sisi lazima tujenge mapenzi ya dhati kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mengi ya kuzungumza ndugu zangu hapa, lakini kulingana na muda kiukweli nahisi yani sio busara kuendelea kuzungumza, lakini kuna mengi ya kuyazungumza yanayotaalaki na kufungamana na sehemu hii kwa ujumla, lakini insha Allahu taala tutosheke na maelezo haya tuliyotoa machache. Hapa ni makaburini, na kinachotakiwa ni assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahikun nas'alullaha lana wa lakumul afia. Na hakuna ruhusa ya kutoa ishara kwamba assalamu alaikum ahla diyari
Mbali au tende za aina mbalimbali wamekuwa kuziona mahujaji wetu. Hapa tuna dokta hapa ambaye yeye ni haji aliyokuja pamoja na ujumbe huu wa tauhidi. Anaelezaje kuhusu hii safari au hii ziara ambayo imetufikisha hapa katika sehemu ya shamba la tende na kwenye duka la kununua tende?
Alhamdulillah, mimi nasema nashukuru kwamba nimepata nafasi hii ya kuja katika safari hii na ziara hii. Tumepita sehemu nyingi, tumeanza Masjid Quba, tukaenda Masjid Qiblatain, tukaenda Masjid Saba na hasa hivi tuko Mazaria, na tumekuja tumekuta tende za aina nyingi tu. Kuna tende aina tofauti, lakini moja kati ya hizo ni zile ambazo Mtume alikuwa anapenda sana, aina ya ajwa, na wengi kati yetu nafikiri ndio tumechukua hiyo, na inshallah tutapata kheri katika tende hizi inshallah.
Nini ambacho unakihisi wewe katika hii ziara ukapata kuona duka hili la tende?
Nilichokiona ni kwamba ziko tende za aina nyingi, na bahati nzuri tumepata wanafunzi ambao wanaishi katika mji huu, wametuelekeza labda ni tende gani ambazo ni quality yake nzuri na zina history nzuri ambazo mahujaji wengi wamechagua kutokana na maelekezo tuliopewa na wanafunzi ambao wako hapa.
Nakushukuru sana, lakini hebu tuangalie vile vile baada ya kununua tende wakachagua waliyotaka. Hapa ni sehemu ya malipo ya ulipaji wa tende, na kama mnavyoona mahujaji kila mmoja amekuwa akifanya malipo. Labda mama upo umekwisha kulipa? Umekwisha kulipa. Umefurahia nini juu ya ziara hii katika duka la tende?
Kwa kweli nimefurahia kila nilichokikuta hapa, kwa kweli kina manufaa katika mwili wa mwanadamu.
Umeona tofauti ya tende zilizoko katika maduka hii
kubwa sana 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 sana. Tofauti ya tende hizi ni tiba, tofauti na zile zingine unakula kama kwa manufaa ya kushibisha tumbo. Hizi ni tiba kwa wanga, majini, kwa kweli ni tiba nzuri.
Asante sana. Hapa vile vile tuna watu ambao wamekuja katika hii liduka. Mmoja wapo ni Malota Soma. Huyu ni maarufu kule Tanzania bara. Siwezi kusema wale wanaomjua kule Tanzania bara wanamjua alikuwa nani Malota Soma, lakini yuko hapa na yeye ameshanunua tende pamoja na peremende hizi kwa ajili ya watoto. Nini anahisi yeye katika ziara hii ambayo tumetufanya kutufikisha hapa katika mazara hii?
Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu kwa kuletwa katika hadhara hii. Kwa kweli nimepata bahati kubwa sana ambayo sikuitegemea, lakini nasema Mwenyezi Mungu mkubwa ameniita huku, naomba dua zote kwa siku zangu zote nilikopo huku.
Kule Tanzania tunaona tende, lakini tunakuwa tunasema kwamba tende tende tu imekuja. Kitu gani umejifunza katika kuona aina tofauti ya tende hapa?
Hapa kuna tende nyingi yani, kwa kweli unachagua mwenyewe unazotaka, iliyoiva, iliyokuwa imeiva sana, imekuwa kiasi. Kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo kwetu kule bado si havijafika.
Kuna jambo ambalo sisi Waislamu tunatakiwa tulione, nalo ni kwamba unampa fursa yule ambaye anakuja kununua kitu, akitizama kitu kilichokuwa kizuri anunue. Hapa kuna kitu ambacho kinaonekana unapewa fursa, onja kwanza, moja, mbili, tatu, kula, halafu utakaona kizuri unakichukua. Hii kule kwetu hatuipati. Hebu unaisemaje swala hili?
Bwana, hii sijawahi kuona kwa kweli. Ni hali moja moja nzuri sana kwamba unachagua kitu ambacho unakitaka mwenyewe. Acha kwenye chakula, hata ukaenda kwenye perfume unapigiwa, halafu unaambiwa hii unataka ndio unachukua. Kwa kweli hali kama hii hata kwetu ikija itakuwa moja nzuri sana, haijawahi kutokea kwa kweli. Nashukuru kwa kweli.
Haya, tunakushukuru Malota Soma, wanaokuelewa watakuwa wamekuelewa kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao wamekuja katika ibada ya hija kwa safari hii. Hapa tuna mzee wetu, yeye maarufu hapa. Kwa hiyo sasa hivi namuona anahesabu marikarika yake hapa ya kulipa. Unasemaje juu ya ziara ya dukani hapa?
Ziara ya dukani nzuri sana. Nimepata nafasi kununua mafuta zaituni, tende za jua na vitu vingine mbalimbali. Tunashukuru sana uongozi kwa kufanya mipango kama hii, na mtu anapata kujua na kuona na kusikia na kupata kuona watu wengine vile, na kwamba vitu kama hivi vinapatikana kwa bei rahisi na kwa wepesi sana.
Asante sana. Nadhani tu mama, labda unataka kuzungumza chochote. Umefurahi kuwa katika duka kama hili la tende?
Kwa hakika mimi naitwa Bi Amina Mnenge Mlawa, nimefurahi sana kufika katika duka hili alhamdulillah, na kwa kuwa nimeambiwa hizi tende ni miongoni mwa tiba, basi inshallah nitawachukulia ndugu zangu nyumbani ili kama zawadi.
Labda tauhidi imekuleta hapa katika ziara, unawaambiaje wale ambao walikuwa wamepewa ahadi na tauhidi kwamba tutakupelekeni hapa na hapa na hapa mkaone? Nini unawaeleza juu ya wao na wao mwakani kuja wakapata vitu kama hivi?
Kwa hakika hili ni ahadi nzuri na ambayo sisi sote tunatakiwa tuiweke kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoahidi kitu basi tukitimize kwa mujibu wa vile tulivyoahidi, na hii inatujengea uaminifu zaidi na ubora zaidi wa kazi zetu inshallah.
Mama, labda umalize kwa kuzungumzia kwa swala la hapa dukani, umefurahia nini kuhusu duka hili?
Nimefurahia, nimekuta kuna vitu hapa, tende, unakula unavyohitaji inshallah. Mimi naitwa Asha Ayubu Msuya kutoka Dar es Salaam. Tunashukuru sana, tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie hija yetu makuburi inshallah. Na tunaomba ambao Mungu awape, awazidishie kila mwenye imani ya kufika Maka inshallah aje kwa ajili ya kufanya hija.
Labda kuna vitu ambavyo hapa utaviona viko tofauti. Unaingia katika duka unapata makaribisho, baada ya makaribisho unaambiwa onja unachotaka, kula unachokitaka, alafu tena utatizama kipo unataka kununua, na hata kama hukununua hawakuulizi. Nini unaliona hili swala?
Kweli ni msaada mkubwa sana, ni kwamba haiwezi kutokea kwa nchi yoyote hata siku moja duniani nzima. Tunashukuru kwa msaada wao mzuri kwa kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu afanyie kila la heri.
Haya, labda tumalize na kijana wetu ambaye tunamwona tayari ameshachukua zawadi kwa ajili ya ndugu na jamaa kule nyumbani. Jina lako na nini umefurahia katika ziara hii hasa katika ili duka la tende sasa hivi?
Kwa jina anaitwa Hasani Majimoto, natokea Dar es Salaam. Kubwa nililofurahia kwanza ni ukarimu wa wenyeji wetu hao tuliowakuta, na kubwa ni kitu cha ajabu kwenda kupata bidhaa alafu unaambiwa onja. Lakini hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umati huu unaomiminika katika maduka haya wanaambiwa waonje na vitu bado haviishi na bado vinanunuliwa na vinaendelea kuwepo. Hilo ni jambo la kushukuru.
Nakushukuru sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Toshedafa, niko katika msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi. Sasa hivi tunataka kuswali salati al-asri na kwenda kufanya darasa. Baada ya darasa tutarejea msikitini kwa ajili ya salati magharibi na isha inshallah. Shukran jazila.
Mimi naitwa Mariam Ahmed Muhaji, tuko katika msikiti wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshasali la asri, sasa hivi tunaenda kwenye darasa kama alivyosema Bie hapa inshallah, huku mambo ni mazuri tu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu atuwezeshe tumalize hija yetu na hija yetu makbul. Amin ya rabbil alamin.
Na taasisi yetu ya Tauhidi inshallah izidi kuendelea kwa kuwa inatendea mahujaji mambo mazuri na tunakaa karibu na msikiti miaka yote. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatoa swala zote katika msikiti wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Makkah Mukarram.
Hassan Shabani, natokea mkoa wa Singida. Shekhe, wakati wa semina Dar es Salaam mliahidi kwamba tutakwenda eneo la Uhudi na kupanda mlima Uhudi na kuona, lakini leo tumefika pale hatukuweza kupanda. Sasa sijajua labda kulikuwa na shida gani.
Hatukuahidi kupanda ule mlima wa Uhudi mrefu umezunguka karibu 1/3 ya Madina. Hata tungewaruhusu mngekuwa hamjarudi mpaka sasa. Kwa hiyo hicho kieneo hukuelewa vizuri. Jabali Rumati pale mmeona watu juu. Kwanza si ibada ile kupanda juu. Ndio maana nilimwambia mtu mmoja kwenye gari, ukipanda pale kama kuna cha maana labda ni yale mazoezi ya kuonesha uko sawa sawa. Lakini tunapoenda huyu hakupanda, huyu amepanda, aliyepanda hana alichoongeza kumzidi asiyepanda. Kwa maana nyingine halikuongezei thawabu tendo la kupanda, lakini kwa uzoefu pia ni hatari tendo lenyewe. Pale kimlima kile kuna nyufa. Kwa hiyo tulichoahidi ni kuzuru Uhud na tumefanya, ila hatukutoa fursa watu wapande juu kutokana na muda kuwa finyu. Tulikuwa tuna lengo kuwahi sala huko.
Miongoni mwa misikiti ambayo tulionyeshwa mmojawapo ni Masjid Dharara, Dirara. Masjid Dirara. Na tukaambiwa ule msikiti ulikuwa umejengwa kwa malengo ya kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alivyoalikwa Mtume alitoa udhuru, lakini akasema baadaye nitakuja kuzindua. Akaletewa wahi kwamba ule msikiti una malengo ya kumfanyia madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyomsikia shekhe ni kwamba msikiti uliamrishwa kubomolewa, lakini sasa upo. Sasa sijui tokea ubomolewe ni muda gani walikaa mpaka wakaujenga tena msikiti ule. Inshallah.
Ule msikiti unaitwa Masjid Dharara na umetajwa kwenye Qur'ani. Malengo ndio yale, ilikuwa kuharibu ule umoja wa Waislamu ambao ulikuwa unajengeka Quba pale. Ni msikiti umetajwa katika surati Tauba, umetajwa na wanasira, hata kwenye Barzanji umetajwa ule msikiti. Sasa kweli baada ya kuonekana malengo si mazuri, uliamuliwa kubomolewa. Ama upo sasa kama kumbukumbu kwamba msikiti wenyewe ulikuwa hapa. Kama unavyoona huu msikiti wa karibu hapa hapa. Ni wapi tulipotoka namba 6? Ni hapa. Kuna msikiti ule unaitwa Masjidi Ghamama. Ghamama ni mawingu yale ambayo yakionekana watu hutarajia mvua. Ilichokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa msikitini kukiwa na jambo la aina hiyo kama kuomba mvua, ilikuwa hawasali msikitini kwa kawaida. Wanakuja kwenye viwanja vya wazi hapa wanaswali. Kwa nini? Kwa sababu swala ya mvua inaswaliwa katika mazingira ya kutadhalali sana. Ndio maana utakuta ni sunna, ikiwezekana hata kama mna mifugo baadhi yake muende nayo pale, ili kumringishia Mungu, ya Rabbi, kama unatuona sie washenzi, basi angalau hawa wahurumie, angalau hawa wanyama wako. Hilo lengo. Lakini pia swala ile inatakiwa hata wale kina mama wenye nyudhuru zao zinazowazuia kuswali, lakini pia wafike. Ingeswaliwa msikitini ingekuwa wale hawana fursa hiyo. Sasa pale upo sio kwamba pinzani na huu, lakini upo ili lile eneo kubakisha kumbukumbu, eneo lenyewe ni hili. Na kuna kingine kidogo kimejengwa upande wa pili kwa makusudi hayo hayo. Na huko nyuma walikuwa wanaiacha wazi, lakini wageni wakija walikuwa wanadanganyika, mtu anaswali hapa saa dhuhuri, tutaswali hapa na asiri tukaswali pale.